Karibu sana katika channel hii ya Dr. Chris Mauki, channel ambayo inayabadilisha maisha yako kwa namna moja au nyingine katika maeneo ya familia, ndoa, mahusiano, malezi pamoja na maendeleo binafsi au personal development. Nimekuwa nikizungumza topic nyingi sana za personal development, na ninaomba uzitafute ambazo zinahusiana na topic ambayo nakwenda kufundisha leo, ambayo ni faida 5 za kufocus. Faida 5 za kufocus, faida za kuweka akili yako au mkazo wako kwenye jambo unalolifanya. Tafuta topic nyingine inahusiana na hii ambayo nimezungumza kuhusu madhara ya kufanya vitu vingi wakati mmoja. Katika hayo madhara utakutana na point hii ya focus. Sasa hapa nimeichambua zaidi. Kule nimezungumza madhara ya kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, na hapa nakuangalizia au nakusaidia kuangalia unapokosa ile focus ambayo kule ilikuwa point kama sikusai ya pili, ya kwanza au ya pili. Unapokosa focus kuna vitu utapoteza, na unapokuwa na focus kwenye kitu unachokifanya chochote utaweza kuwa na faida. You need focus kwenye kusoma, unahitaji focus kwenye kuconcentrate na ndoa yako, unahitaji focus kwenye malezi yako, unahitaji focus kwenye kumsaidia mtoto wako fulani afaulu, unahitaji focus kwenye tendo la ndoa, unahitaji focus kwenye kulinda masuala ya ndugu, unahitaji focus kwenye marafiki zako, unahitaji focus kwenye projects unazozifanya za familia yako na projects zako binafsi, unahitaji focus kwenye biashara yako. Sasa ukikosa focus madhara ni mengi, ni mengi, lakini leo naomba nikupe faida. Faida za kufocus, faida za kuweka mkazo kwenye unalolifanya. Faida ya kwanza, unapokuwa na focus unazama na unahamasika. Unazama na unahamasika. Nimekuwa nikitaja hili jina la Mihaly Csikszentmihalyi, mtafiti ambaye amezungumza kwenye positive psychology, amezungumza zaidi kwenye mambo ambayo yanakusaidia kuwa na flow, kuzama, kuwa deep na kufurahia kile kitu unachokifanya. Sasa ukiwa na focus na kitu chochote inakusaidia, hata kama ni kitu kidogo unakifanya, inakusaidia kuzama, inakusaidia kuwa na hamasa katika kile kitu unachokifanya. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, inakuongezea uzalishaji na ufanisi, productivity and efficiency inaongezeka. Kama ni ujasiriamali una produce zaidi, eh? Kama ni kusoma unaelewa zaidi. Yani ile productivity yako, uwezo wako wa kuelewa zaidi na kufanya vizuri unaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu una focus. Wazazi wengi watanielewa pale ambapo unakuta mtoto wako yuko shule alafu unakuja kugundua simu uliyompa inampotezea focus. Unashindwa, unashangaa walimu wanakuambia hasomi, wanakuambia anashinda bwenini, anachelewa kulala, akirudi nyumbani anakaa tu kwenye simu, anashindwa kulala, umemwachia kazi unakuta gundua hajafanya, na kama amefanya amefanya kidogo. Kwa nini? Kwa sababu productivity yake na efficiency yake imepotea. Kwa nini? Kwa sababu amekosa focus. Focus imeenda wapi? Simu imekuwa distraction katika akili yake. Lakini faida ya tatu, unakumbuka unachofanya, kumbukumbu yako inaongezeka, memory capacity inaongezeka. Ndio maana tumesema ukitaka kufurahia kitu unachokifanya ni vizuri uweze kuweka focus pale, kwa sababu ukiweka focus kumbukumbu zinarudi, kumbukumbu zinakuwa kubwa. Sasa kwa nini wanafunzi wengi wanasahau sana? Sasa mimi nasoma sana, nasoma sana, lakini wakati wa mtihani nasahau sana. Kwa nini unasahau sana? Kuna possibility kubwa focus amepoteza, kwa sababu focus inapokuwepo kumbukumbu huwa inaongezeka, na kama ilipotea inarudi. Faida ya nne, unapunguza errors, unapunguza makosa. Makosa yale ya kirahisi rahisi, makosa yale ya kibei rahisi, cheap cheap mistakes, cheap cheap errors zinapungua. Kwa nini? Kwa sababu umefocus. Kwa nini wadada wa kazi mara nyingi wanapopigwa sana pressure ya kumaliza majukumu yao kwa wakati kabla mama hajarudi jioni, ambaye mama ni mkali sana, unakuta rate ya vikombe kuvunjika, vikombe, vijiko kuanguka anguka, vitu kupotea, kitu hichi kimesahaulika, hichi kimevunjika, sahani imevunjika. Kwa nini inaongezeka? Kwa sababu anakosa focus na anachokifanya. Kwa hiyo katika kule kuskata akili yake kwenye kutawanya mind yake kwenye kumaliza kazi, makosa, uwezo wa kufanya makosa unaongezeka. Na anajikuta akigusa hichi Anguka, akigusa hichi kimevunjika, akigusa hivi, mwisho wa siku anapigwa na kukatwa mshahara. Ile saa ndio inamuongezea kutokuwa na focus kwenye kitu anachofanya, alafu anaongeza vitu vya kuvunja. Mwisho wa siku unamkata mshahara mpaka unaona umeumaliza kabisa. Faida ya tano ya kuwa na focus, unaongeza creativity, unaongeza ubunifu, inakuongezea ubunifu, you become more creative. Unavyokuwa more creative, productivity yako inaongezeka. Unapokuwa more creative, nafasi zako za kuweza kupata promotion, nafasi zako za kuwa positively assessed kwenye ile performance review zinaongezeka, kwa sababu ubunifu wako unaongezeka. Na unapokuwa una ubunifu mkubwa au ubunifu wako umeongezeka, kunakuwa na utofauti mkubwa kati ya wewe na wafanyakazi wenzako. Kwa hiyo you become unique kwa sababu creativity kwako imeongezeka. Hizi ni faida 5 za kuweza kufocus, faida za kuweka mkazo kwenye kila kitu unachokifanya. Kule kwenye SOS Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Johannes Amriza, huwa tunasema na tunaamini kwamba focus is anointing. Focus is anointing. Asante.